Na nimesikia wale watu wa kuzimia ati wanasema ati mimi nimekasirika. Sasa nataka niwaambie watu wa kitendawili, nyinyi hamjakasirika, nyinyi mnacheka kwa sababu hamjui shida ya wananchi. Kwani mimi nataka niulize nyinyi, watu kama wameharibu serikali na mpango ya Big Four, wametuletea matatizo. Bei ya mbolea imefika 6,000, bei ya unga gorogoro imefika shilingi 200. Hiyo ni maneno ya kufurahia? Hiyo ni maneno mtu atacheka? Hawa watu wakiona tumekasirika ni kwa sababu mambo si mazuri. Ama mambo ni mzuri hapa Kisii? Mambo ni mzuri? Iko mambo ya kufurahia hapa? Wale wanafurahia haya maneno ambayo yanafanyika Kenya ni watu ambao hawaelewi nini inaendelea kwa Kenya. I want to tell our competitors, let us not talk about who is angry and who is not. What is going on in Kenya is serious. The people of Kenya cannot afford food. The price of basic commodities has gone up. Many Kenyans sleep hungry. That is not something to be happy about, and that is why some of us are concerned. Stop telling us that we are angry. Of course, we are angry with what is going on in our country. The young people, millions of young people are trekking. They have no jobs. Millions of families are sleeping hungry. Many people in Kenya cannot afford what the basic commodities. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, haya maneno ni maneno ya kufurahisha mtu? Mungetaka mimi niwe nimefurahi wakati wananchi wanalala njaa, wakati bei ya unga imefika shilingi 200, wakati mambo ya mbolea imefika shilingi 6,000? Yes, good people, our competitors, yes, we are not happy. And that is why we want to change the state of affairs in our country. And that is why we are taking this exercise seriously.